La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
أعوذ بالله من الشaitan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Amma baada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo hii tunamaliza kumi la pili la maghfira. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusame katika kumi letu hili la pili, na kuanzia kesho inshallah tutaanza kuingia kwenye kumi la tatu ambalo kumi la kuepushwa na moto wa Jahannam. Ndugu zangu wa Kiislamu, hadithi yetu ya leo ya 20 ambayo ndio siku ya 20 kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhu qal, kutoka kwa mtoto wa Abbas Abdullah Ibn Abbas radha Mwenyezi Mungu juu yake wote wawili hao wawili, anasema kana Rasulullah sallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, ajwada nnasi, alikuwa ni mtu ambaye anafanya haraka katika mambo ya kheri, wa ajwada ma yakunu fi Ramadhan, na anajitahidi ni mtu ambaye ni mtu anajitahidi sana na anajitahidi ma yakunu fi Ramadhani, katika mwezi huu wa Ramadhani, hina yalqau Jibril, pale ambapo alipokutana na Jibril alayhi salatu wassalam. Wa kana Jibril, na anakuwa huyu Jibril au alikuwa Jibril alayhi salatu wassalam, yalqahu fi kulli laila, anaonana na Mtume wa sallam kila usiku wa Ramadhani, min Ramadhan, katika usiku wa Ramadhani anakutana naye kwa ajili ya nini? Fayudarisuhu, anamfundisha Alquran, Qurani tukufu anamfundisha Jibril alayhi salatu wassalam, anamfundisha Mtume wa sallam. Ndio maana tukaambiwa kwamba huu ni mwezi wa Qurani, tusomeni sana Qurani, kwa sababu Mtume wa sallam alikuwa ndo anafundishwa katika mwezi huu Qurani. Fala Rasulullah sallam, hakika Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake, ila yalqahu Jibril, ambapo anapokuwa anakutana na Jibril alayhi salatu wassalam, ajwada bi khairi, anakuwa ni bora zaidi, anafanya juhudi kubwa bil khairi, katika kheri, mirri mursala, kuliko upepo unakwenda kwa kasi kabisa. Mtume sallam alikuwa ni mbora kwenye kuharakia mambo ya kheri kuliko hata upepo uliokuwa ukienda kwa kasi. Ndugu yangu wa Kiislamu, hadithi hii imepokelewa na muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim. Mtume wa sallam tunaambiwa kwamba alikuwa ni anafanya haraka kwenye mambo ya kheri, anakuwa ni mbora katika mwezi wa Ramadhani, na hasa hasa anapoingia katika kumi hili la mwisho, kama tulivyoelezeana na tutaendelea kuelezeana, anakuwa anafanya vitu gani na gani Mtume wa sallam katika kumi hili la mwisho, kuonesha ubora wake, kuonesha jitihada yake katika mwezi huu wa Ramadhani, ikiwemo kama vile kukaa itikafu, ambayo inshallah kesho tutakuleteheni hadithi inayohusiana na Mtume wa sallam alikuwa akikaa itikafu katika kumi hili la mwisho, na pia anawafundisha mpaka Bibi Aisha radhiallahu anha anamuuliza Mtume wa sallam, niseme nini nikuona ule usiku wa Lailatul Qadr? Tutakuja kuelezeana inshallah. Wafaqana Allahu lima tuhibbu wa tarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.